Mtu mmoja zaidi amefariki kwenye mkasa wa boti katika eneo la Pier, kaunti ya Homa Bay. Idadi ya waliofariki sasa imefikia watu watatu huku saba wakiwa bado hawajapatikana. Watu sita waliokolewa wakiwa hai hapo jana. Manusura wanaoendelea kupokea matibabu wanasema mkasa ulisababishwa na hali mbaya ya anga. Laura Otieno anaungana nasi hivi sasa kutoka Homa Bay. Laura, hujambo? Shughuli ya uokozi imefikia wapi na ni wangapi bado hawajapatikana?
Na Mashirima, kufikia kuanzia asubuhi mpaka sasa ni miili mitatu ambayo imeondolewa, na sasa idadi ya vifo kutokana na mkasa huu uliofanyika hapo jana imefikia 5. Manake hapo jana miili miwili iliondolewa, ukiongeza na ile miili mitatu ambayo imeondolewa katika Ziwa Victoria, inafikisha idadi ya watu waliofariki kutokana ya 5. Na kama ulivyosema ni kweli, wale ambao wapo katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay wanaendelea kupokea matibabu, na daktari msimamizi amesema kwamba wapo katika hali shwari ya afya na wataondolewa hospitalini baadaye. Lakini pia tulizungumza na kamishna wa kaunti ambaye alidhibiti kuwa na si watu 16 kama ilivyoripotiwa awali. Kufikia sasa kuna miili ambayo inaendelea kutafutwa hapo, na ukiangalia pale nyuma yangu kuna asasi mbalimbali ambazo zinaendesha shughuli hiyo, ikiwemo ni kile kitengo ambacho kinahusika na masuala ya dharura katika kaunti ya Homa Bay. Pia kuna maafisa kutoka halmashauri ya KMA ama ile Kenya Maritime Authority na wavuvi pia ambao wanasaidia katika shughuli yenyewe. Na shughuli yenyewe ilianza kama saa 2 asubuhi hivi, ambapo wavuvi walijitolea kutoa mashua yao ili iende kule kutafuta miili ama pengine manusura ambao wapo bado kwenye maji. Na kama tulivyobaini hapo jana ni kwamba wale watu ambao walipata ajali hiyo walikuwa wakielekea katika kisiwa ambacho kiko kama takriban mita 400 kutoka hapa, lakini ajali hiyo ikafanyika takriban mita 400 tu kutoka katika eneo hili la Paya, Mashirima, sio Pier bali ni katika eneo la Paya. Hivyo basi shughuli yenyewe bado inaendelea, tutakita kambi mahali hii. Na pia tumezungumza na nahodha wa mashua ile ambaye anasema kwamba hakukuwa na mizigo yoyote ambayo pengine ingesababisha chombo hicho kuzama, lakini kumekuwa na wito kutoka kwa asasi mbalimbali, watu wakiraiwa wakuwe wakizingatia masuala ya usalama haswa wanapoenda katika safari za maji, maanake ilibainika kuwa wote, hakuna mmoja ambaye alikuwa amevaa zile vifaa vya kujikinga kama vile life jacket na vitu kama hivyo. Hivyo basi ni jambo ambalo pia tutaangazia kwa kina, tuone ni vipi ambavyo wadau mbalimbali wanatoa mafunzo kwa wenyeji wa eneo hili kuhusiana na usalama wanapoenda katika safari za maji, na pia asasi husika jinsi ambavyo zinajitolea haswa katika masuala ya dharura kama hii ya kutafuta pengine manusura na pia kuondoa mili baada ya mkasa kama huu. Mashirima.
Shukran Laura, hapo kidogo nilikuwa nimechanganyikiwa kama niiseme kwa lahaja ya Kijaluo ama niiseme kwa Kiingereza. Asante sana. Kwingine.